Kutoona kiroho. Unapoelekea kuwa na mawazo ya unyanyasaji, na hasa mfumo dume. Mfumo dume, kwa sababu wewe ni mwanaume, kwa hiyo mwanamke anyanyaswe, atukanwe ovyo, apigwe ovyo, apigwe mapanga ovyo, na hatimaye unamwambia kwamba nenda kwenu, unamfukuza aende kwao, wakati kwao alitoka. Na hata wewe mwanaume ujue kwamba ulitoka kwenu, maana maandiko yanasema kwamba mtaungana, mtakuwa mwili mmoja. Hasa mwezi mkaungana pale mkiwa kwenu, vyovyote vile mtatoka, mtakuwa na sehemu yenu. Hata mkiwa pale nyumbani, ile nyumba tu mnaoishi ni sehemu yenu. Kumbe usimwambie mwanamke kwamba aende kwao. Kumbe mwanaume akimwambia mwanamke aende kwao kwa sababu ya hali fulani, kosa fulani, basi limetendeka, basi watu wametofautiana, basi unapomwambia mwanamke aende kwao, na wewe mwanaume uende kwenu. Mwanaume na wewe ufunge virago uende kwenu, maana mwanamke ameenda kwao. Lakini wakati mwingine tunajidanganya, tunasema kwa mwanamke nenda kwenu, mimi nabaki. Unabaki hapo unafanya nini? Wakati maisha yako tayari ni ya kuwa na mwanamke, basi mheshimu huyu mwanamke. Kumbe hiyo hali ya mfumo dume tuache. Mungu hautaki hata kidogo, wala haileti ustaarabu katika maisha ya kawaida. Huyu mama yupo na wewe baba upo, muungana na ili muweze kuzaa watoto na mambo mengine. Ni furaha kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu anasema zaidi mkaongezeke. Sasa wewe unafukuza mwanamke? Hapana. Kama kuna kosa, kuna mahali fulani, pigeni magoti, msali, msaishane ili maisha yaweze kuendelea kila siku, ili muweze kumpendeza Bwana katika maisha yenu.